Yesu alikuwa na wanafunzi wengi, lakini katika ile idadi aliyolisha mikate yote walipokula na kushiba, kesha anarudi kwenye mkutano kama kawaida, anasema yani leo ndio watafurika. Anafika pale wako 12. Akasema wameenda wapi wale niliowapa mikate? Where are they? Watu ambao nimewatendea mema wako wapi? Hakuna anayejua wamekula vitu vyake wamesepa. Kama Yesu alikula wakasepa, nafikiri wewe hawezi kula vya kwako wakakimbia. Katika wale 12, miezi imezunguka, amekaa mezani, akalifunua wakawa amekaa, akasema kati ya ninyi mliokaa na mimi mezani kuna mmoja na anaenda. Kikiwa kinamuuma sana, akachukua tonge akawaambia anaenda kuchovya, na Yuda naye ndio anaenda kuchovya. Mikono ikakutana ndani ya chombo, ndani ya bakuli, akasema huyo niliyechovya naye ndiye. Yesu akamwambia nenda fanya haraka unachotaka kufanya. Na Yuda bila kuwa na aibu yoyote akashika begi la hela za Yesu akalivaa begani, akatoka nje. Yuda, mtu unayempa kukushikia wallet ni mtu unayemwamini sana. Mtu unayempa kushika hela zako ukampa kadi ya benki na PIN, ni mtu wako cha moyo. Hapa kuna waume na wake hapa, hata PIN ya mume wako au ya mke wako hujui. Hazina ya mtu ilipo ndipo na kama hajawahi kukupa pini, endelea kuomba. Haya maombi yanakuhusu sana. Kama hajakupa pini yake, maana yake bado anafikiria huyu akijua pini yangu huyu akanikomba hela zote. Bado hajakuamini sana. Usijidai kwa hao baby mnavaa sare vitenge. Kuvaa vitenge vinavyofanana haimaanishi ndio mapenzi au ndio upendo wa kweli. Upendo wa kweli hauko kwenye kuvaa sare vitenge na viremba. Kama hajakuambia pini yangu ni 8927. Haya maombi omba sana. Tunaelewana au hamnielewi? Na ka message yako najua kana mtu kamemchoma, wakifika nyumbani wataambizana. Nipe pini kama unaniamini kweli. Imagine kuna mtu yuko tayari kuacha watoto wake aliowazaa ambao anawathamini, anawapenda, anamwachia house girl. Lakini aache wallet. Atageuza gari, atapanda bajaji tu arudi achukue wallet yake. Mimi ningeweza akakuamini watoto wake, lakini hii mambo. Sasa Yesu yeye alimwamini Yuda kiasi hicho, akampa mkoba. Kumbe Yuda anaenda kumuuza. Unajua katika watu ulionao karibu, Yuda anaweza akawemo. Pray for them, asikamatwe hata mmoja. Waombee usisalitiwe na watu wa karibu. Waombee usigeukwe na watu unaowategemea sana. Waombee usiangushwe, usivunjwe moyo na watu ambao unawathamini. Waombee. Ndio siku ya kwanza ambacho tunaenda kuomba. Mungu nisaidie nisije nikalia kwa sababu ya ndugu zangu. Marafiki zangu wasiwe sababu ya tabu na mateso yangu. Washikaji zangu, marafiki zangu wasiwe mtego maishani mwangu. Watu ambao nimewaamini na taarifa zangu wasigeuke kuwa ndio mtego wa shetani maishani mwangu. Mnanielewa au hamnielewi? Are you sure you really understand me?